Biashara ya ujenzi wa nyumba ni mwendelezo wa video zinazotayarishwa na Tan Business Channel. Moja kati ya biashara ambayo unaweza kujiajiri mwenyewe ni ujenzi wa nyumba. Sasa hivi kuna mahitaji makubwa ya ujenzi wa nyumba katika maeneo mbalimbali hapa Tanzania. Uwepo wa mahitaji ya nyumba sehemu mbalimbali ni fursa kwa mkandarasi wa ujenzi wa nyumba kuanzisha biashara ya ujenzi wa nyumba. Hivyo, kama unataka kuanzisha biashara ya ujenzi wa nyumba, inabidi ufuate taratibu zinazokubalika za kuanzisha biashara mpya. Video hii inaeleza taratibu za kutekeleza iwapo unataka kuanzisha biashara ya ujenzi wa nyumba. Tunakuomba subscribe ili usipitwe na video zetu zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie fursa ya kufanya biashara ya ujenzi wa nyumba. Kabla hujafanya uamuzi wa kuanzisha biashara ya ujenzi wa nyumba, inabidi upite kwenye maeneo mbalimbali kutambua fursa ya kufanya biashara. Sasa basi, utafahamu vipi kama kuna fursa ya kufanya biashara ya ujenzi wa nyumba katika maeneo utakayopita? Utatambua fursa ya kuanzisha biashara ya ujenzi wa nyumba kwa kuangalia changamoto wanazopata wateja wa ujenzi wa nyumba. Ukizitambua hizo changamoto, kinachofuata ni kutafakari kama unaweza kuwa na ufumbuzi wa changamoto za wateja. Ukifanikiwa kupata ufumbuzi wa changamoto za wateja wa ujenzi wa nyumba, basi fahamu kuwa kuna fursa ya kufanya hiyo biashara. Hebu tuangalie changamoto za wateja wa ujenzi wa nyumba. Kuna changamoto nyingi za wateja wa ujenzi wa nyumba, na baadhi ya hizo changamoto ni kama zinavyoonekana kwenye video. Ukishajiridhisha kuwa baadhi ya hizo changamoto unaweza kuzigeuza kuwa fursa, basi sasa unaweza kujipanga kuanzisha biashara ya ujenzi wa nyumba. Umuhimu wa kuanzisha biashara ya ujenzi wa nyumba polepole. Biashara ya ujenzi wa nyumba, kama zilivyo biashara nyingine, ina changamoto nyingi za kibiashara. Hivyo unashauriwa uanze polepole kulijaribu soko la biashara ya ujenzi wa nyumba. Usianze kwa nguvu bila ya kuwa na uhakika wa hali ya soko unalotaka kufanya biashara. Anza kwa kutafuta miradi midogo midogo ya ujenzi ili ufahamu mwitikio wa wateja wa ujenzi wa biashara ya nyumba. Hakikisha unatengeneza kundi maalumu la wateja ambao watakuunga mkono wakati utakapoanza biashara kubwa ya ujenzi wa nyumba. Ikiwezekana, fanya hayo majaribio kwa muda usiopungua miezi 6 kusudi upate uhakika kuwa unaweza kufanya biashara yenye mafanikio. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu unapoanzisha biashara ya ujenzi wa nyumba. Kama wewe unataka kuanzisha biashara ya ujenzi wa nyumba yenye mafanikio, basi ni muhimu utekeleze mambo muhimu kama ifuatavyo. Moja ni uchaguzi wa aina ya miradi ya kujenga nyumba. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya nyumba ambazo utakuwa unajenga. Aina ya nyumba za kujenga ni kama zifuatavyo. Miradi ya nyumba za wateja wa kipato cha kawaida au cha chini, miradi ya nyumba za wateja wa kipato cha kati, miradi ya nyumba za wateja wa kipato cha juu, miradi ya nyumba za kampuni binafsi, miradi ya nyumba za mashirika ya umma, miradi ya nyumba za idara na za serikali kuu na miradi ya nyumba za serikali za mitaa.
Namba 2 ni uchaguzi wa maeneo ya kufanya kazi. Chagua maeneo mazuri kibiashara kufanya kazi ya ujenzi wa nyumba. Unaweza kuchagua maeneo ya vijijini, maeneo ya miji midogo, maeneo ya miji ya kati na hata majiji makubwa. Namba 3 ni uchaguzi wa utaratibu wa ujenzi wa nyumba ambao utakuwa mzuri kwa biashara yako. Chagua kama utafanya kazi zinazotokana na mfumo wa tenda au kufanya maongezi na mteja na kukubaliana kandarasi ya ujenzi wa nyumba. Namba 4 ni upangaji wa bei za ujenzi wa nyumba. Panga bei za ujenzi wa nyumba zenye mvuto kwa wateja. Zisiwe za juu hivyo kukosa wateja au za chini ambazo zitasababisha upate hasara. Namba 5 ni ununuzi wa vifaa vya ujenzi. Chagua sehemu utakaponunua vifaa vya ujenzi wa nyumba. Ni vizuri kama utanunua vifaa vya ujenzi moja kwa moja kutoka viwandani. Pia unaweza kununua vifaa kutoka kwa wakala wakubwa wa vifaa vya ujenzi wa nyumba. Ukifanikiwa kupata muuzaji mzuri wa vifaa vya ujenzi, itakuwa nafuu kwa bei na pia ufanisi wa kupata vifaa kutoka kwa muuzaji. Namba 6, utengenezaji wa business plan ya biashara ya ujenzi wa nyumba. Tengeneza business plan ya biashara ya ujenzi wa nyumba itakayokidhi matakwa ya biashara. Kupata habari zaidi kuhusu utengenezaji wa business plan na kushauri usome kitabu changu kinachoitwa Utengenezaji wa Business Plan. Namba 7 ni mtaji wa biashara ya ujenzi wa nyumba. Fanya makisio ya mtaji unaohitajika kwa ajili ya biashara ya ujenzi wa nyumba. Makisio ya mtaji ni pamoja na gharama za kuanzisha biashara ya ujenzi wa nyumba, gharama za kununua vifaa vya ujenzi wa nyumba, gharama za kuendesha biashara ya ujenzi wa nyumba na gharama za kununua vitendea kazi kama vile magari, matrekta, mitambo na kadhalika. Kwa habari zaidi kuhusu mtaji, angalia video zangu kwenye YouTube channel. Namba 8 ni uanzishaji wa biashara ya ujenzi wa nyumba. Baada ya kupitia taratibu zote na kujiridhisha kuwa uko tayari kuanzisha biashara ya ujenzi wa nyumba, kuna mambo matatu muhimu inabidi utafakari kabla ya kuanzisha biashara. Moja ni kusajili biashara ya ujenzi wa nyumba. Mbili ni kupata TIN namba kutoka TRA, na tatu ni kupata leseni ya kufanya biashara. Kupata habari zaidi kuhusu usajili wa biashara, TIN namba za TRA na upatikanaji wa leseni ya biashara, na kushauri usome kitabu changu kinachoitwa Kuanzisha Biashara Endelevu. Tumefika mwisho wa video ya jinsi ya kuanzisha biashara ya ujenzi wa nyumba. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.